Serikali imesema kuwa itaendelea kuhakikisha inasimamia vyema suala la maslahi ya wastaafu nchini na kuhakikisha kila mstaafu analipwa mafao yake, huku ikiwataka viongozi mbalimbali kuhakikisha wanafungua milango katika ofisi zao kwa ajili ya kuwasikiliza wastaafu. Taarifa yake Fredi Cheti inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako alipokutana na kundi la wastaafu katika sekta mbalimbali mkoani Dodoma kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao.
Ni maelekezo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kila mara amekuwa akitusisitiza viongozi kutoka na kusikiliza kero. Kwa hiyo hiyo na mimi kwangu nasisitiza kwamba ni lazima wawe wanatenga muda wa kusikiliza. Unaweza hata ukawa unasema labda Jumanne kuanzia saa 2 mpaka saa 6, kama ni zoezi endelevu halitasababisha watu wawe wengi kwa pamoja. Lakini labda kwa sababu hawajapata forum ya namna hii kwa muda mrefu, ndio maana unaona hapa wazee wamejitokeza. Maana hatukuwa tunategemea kama idadi ingekuwa kubwa kama hii ambayo imejitokeza, lakini ni kwa sababu ya ile labda kutokuwa na platform kama hizi. Kwa hiyo naamini kwanza wao wenyewe viongozi wanaona kwamba kumbe inatusaidia kuweza kujua matatizo na kuondoa hata usumbufu, barua zinakuwa nyingi ofisini kwa vitu ambavyo tunaweza tukatoa elimu.
Mheshimiwa Ndalichako amesema kuwa serikali kupitia wizara yake itaendelea kutoa elimu kwa wastaafu wasiofahamu juu ya mafao yao ili kupunguza malalamiko kwao.
Tutaimarisha utoaji wa elimu kwa umma ili watu wawe na uelewa na wasiwe na hisia. Najua wakati mwingine mtu anaweza akawa anasononeka, anaona kama nimetumikia taifa, nimedhulumiwa haki yangu, kumbe alichokipata ndicho anachostahili.
Baadhi ya wastaafu jijini hapa walikuwa na haya ya kueleza baada ya hilo la waziri kukutana nao kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yao.
Kwa mimi ninasema kwamba nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mimi ni mtumishi wa muda mrefu ndani ya sekta ya serikali na kufikia wakati kwa muda mrefu sana zaidi ya miaka 30 na kitu sikuwa nimeona jambo kama hili. Lakini hili alilofanya Mheshimiwa Ndalichako ni jambo ambalo tunafikiri ni la kumpongeza sana na la kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anawachapa kazi wa namna hii.
Kuna wakati mimi nilidaiwa kwamba nipeleke barua ya kustaafu. Wakati barua ya kustaafu tayari nishapata na mafao, na nisingeweza kulipa mafao kabla sijapeleka barua ya nini ya kustaafu, lakini mtu anakwambia uje na barua ya kustaafu wakati nadai nini? Nadai nauli yangu. Kwa hiyo hicho kitu yani kilinishangaza sana. Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale.
Hivi karibuni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako aliuelekeza mfuko wa PSSF kumwandalia utaratibu wa kukutana wastaafu na kuongea nao ili kuzipokea changamoto wanazokutana nazo na kuzipatia usuluhisho, zoezi ambalo limeanza kufanyika leo mkoani Dodoma. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.